Leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amejalia nchi yetu ya Tanzania kuwa ni nchi ya amani na utulivu, lakini ni nchi ambayo iliyobarikiwa sana. Leo tumeshuhudia viongozi wa dini wakicheza na waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali, lakini viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali. Lengo kubwa la mchezo huu ni kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Kwanza kujihadhari juu ya gonjwa hili la COVID na kuchukua tahadhari zote. Lakini kubwa zaidi ni kuunga mkono kauli ya serikali, kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwamba tunasema kauli mbiu kwamba mama amechanja na sisi tukachanje. Chanjo ni salama. Sisi kama Watanzania tunaiamini serikali yetu, tunawaamini viongozi wetu, wataalamu wetu, Wizara ya Afya. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wakaendelea kuisikiliza serikali yao kwamba chanjo ni salama na hakuna serikali ambayo inaweza kuwaingiza wananchi wake katika madhara, kwa sababu siku zote serikali ni wananchi. Kwa hiyo serikali haiwezi kuwapoteza au kuwadhuru wananchi wake. Watanzania waendelee kuwaamini wataalamu wetu, wizara yetu, tuendelee kumsikiliza mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yeye amechanja yeye mwenyewe binafsi, na sisi viongozi wa dini wengi tumechanja, mabalozi wengi wamechanja. Kwa hiyo ni jambo jema kila Mtanzania akaona kwamba kwa ajili ya maslahi yake, lakini na maslahi ya taifa kwa ujumla, kwamba chanjo ni salama, mama amechanja na sisi tukachanje. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumefikisha ujumbe, japokuwa mabalozi wamepata ushindi wa goli 2-1, lakini mchezo ulikuwa ni mzuri na huu ndio ushindani. Tutapokutana nao mara nyingine, na bahati nzuri mimi leo sikucheza, nilipumzika, lakini tutapokutana nao mara nyingine tutahakikisha kwamba tunawagaragaza sawa sawa. Kwa hiyo tuko vizuri kama viongozi wa dini, wala msio na wasiwasi.
Mimi balozi wa Komoro nchini ya Tanzania, jina langu Ahmad Al-Badawi, wa mkuu wa mabalozi wote wa Tanzania. Na kurenga fursa hii niwashukurie wataalamu wa dini wa Tanzania wao kuribia na nasi ili fanye mchezo huu wa boneso wa maarifa ya kucheza na uwana na COVID in harumensi ya Tanzania. Washukuru tena waziri wa afya na waziri wa habari za nje, Madam Mulamula haurikurubisha na ntabuka mada zinu hapa Tanzania.
Mpira wetu tutadidimia chini. Yanga juzi wamepata matatizo na yani ni shida. Kwa hiyo mimi naomba kwamba wachezaji watu wote tuungane mkono ili maana bila kuchanja tutakufa wengi sana. Nashukuru sana na naomba waandishi wa habari muendelee kushirikiana na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya sasa.